Akamoboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu. Neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Habari za wakati huu rafiki na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha Kumi Bora. Hapa ndipo mahali ambapo utaweza kupata nafasi adhimu ya kuweza kuzisikiliza zile nyimbo 10 zenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Asante kwa wale ambao wameendelea kupiga simu, lakini pia kunitumia ujumbe mfupi kuniambia ni namna gani ambavyo wanabarikiwa na kipindi hiki cha Kumi Bora. Namba yangu ni 0679 986607. Piga simu hapo tuweza kuzungumza mawili matatu, nini ambacho unatamani tuweze kukiboresha pia. Lakini pia piga simu kwa kuniambia kwamba unatazama kipindi hiki ukiwa wapi, nitumie ujumbe mfupi. Lakini pia ndio namba pekee ambayo utaweza kuitumia kuweza kunipigia kura ama kupiga kura kufanikisha kipindi kijacho, kama ambavyo juma lililopita kwa kura yako imefanikisha kipindi hiki siku hii ya leo kiweze kuwa hewani, kama ambavyo ninajiandaa hapa kuweza kuletea chati kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza juma hili. Naitwa Prince Emmanuel, ndiye ambaye ninakukaribisha, lakini sijakuacha nyuma wewe ambaye kama ndio kwanza unajiunga pamoja nami. Juma lililopita mambo yalikwenda namna hii, alafu nitarejea katika juma hili tujue tunakwenda namna gani. Karibu.
Asante Bwana, asante.
Tangaza kwa ulimwengu wote watambue jinsi ulivyo mwenye pendo. Achana nao, wewe songa mbele, usichoke, zawadi iko pale. Achana nao. Tumeona mambo mengi,
Tumelia sana.
hivyo ndivyo ilivyo sheria ya Mungu, ipo kwa usalama wetu. Mami, I pray for you, mami. Nakupenda mama. I pray for you, mama.
Ni wakati wa ibada wa kusikia neno, sauti ya
Wametuzingira pande zote, usikubali Bwana tukachukuliwa mateka. Simamisha jua. Baba, nimwambie nimekosa, anisamehe, narudi kwa Baba. Sema kidogo tusikie, Bwana anatendea. Sema kidogo.
Baada ya kuweza kukupitisha katika safari ya juma lililopita kuweza kujua nani alipanda, nani ameshuka na nani alibaki king'ang'anizi, na juma lililopita nani alikamata nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza, basi juma hili nafasi ni nzuri kabisa na kura yako imefanikisha kwa uzuri kufanya kipindi hiki. Namba yangu, tuma kura kuanzia sasa ninapozungumza nawe, 0679 986607. Hiyo ndio namba pekee ya kuweza kunitumia ujumbe mfupi wenye kura. Kura yako humu ndani katika ujumbe mfupi, andika jina la wimbo alafu nani wameimba wimbo huo, nipigie kura yako. Na kumbuka ya kwamba meseji moja ya namba moja kwa ujumbe mmoja kwa kura moja. Ndio hivyo. Kwa hiyo kama kwaya mko 20, kila mwanakwaya wanakwaya 20 ni kura 20 hizo. Ndivyo ambavyo tutakavyokwenda kwa uzuri hivyo. Sasa usitume mameseji mengi namna hiyo kwa namba moja. Yaani namba moja kura moja.
Ndivyo ambavyo tunakwenda. Sasa juma hili kwa uzuri kabisa nafasi ya 10 imekamatwa na Angel Magoti. Naamini ya kwamba unamfahamu mwimbaji huyu. Wimbo unaosema Asante ni wimbo ambao tutakwenda kuweza kuutazama katika nafasi ya 10. Lakini pia nafasi ya 9 juma hili imekwenda kwa kundi ambalo linaimba muziki wa kapela kwa uzuri. Ninapenda namna ambavyo wanavyotengeneza mwafaka wa sauti zao, na ndio maana labda wakaamua kujiita The Harmony. Nalizungumzia kundi la The Harmony ambalo liko jijini Dar es Salaam. Wimbo unaosema Nitamwambia Baba ndio wimbo ambao umekamata nafasi ya 9 juma hili, ikiwa ni ingizo jipya kabisa katika chati yetu ya 10 bora. Juma lililopita hawakupata nafasi hii. Lakini pia tunakwenda kuwatazama waimbaji kutoka pale nchini Kenya, Pillars of Faith, wimbo ambao utakwenda kuweza kuusikia katika nafasi hiyo ya 8. Lakini nafasi ya 7 imekwenda kwa waimbaji wa kwaya ya Igoma, wanapatikana pale jijini Mwanza. Hii ni kwaya ya vijana, lakini usikilize na kutazama wimbo ambao umekamata nafasi ya 7, Jerusalem. Kwa jina hilo kwa uzuri utaweza kukubariki. Na baadaye tutaangalia nafasi ya 6 ambayo hii imekwenda kwa Tukasa kutoka pale Iringa. Wimbo wao unaosema Faraja umekamata nafasi ya 6. Usikilize wimbo unaosema Njoni Nyote, utaweza kubarikiwa katika nafasi ya 5 juma hili. Barikiwa.
Asante kwa baraka na uzima uliotenda ni mengi, nashukuru Bwana uliotenda ni mengi, siwezi eleza. Nataka sema neno moja tu, asante. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante. Umenipa uzima bure, umenipa wokovu bure, maisha yangu na vyote ninavyohitaji Bwana umenipa bure. Umenipa uzima bure, umenipa na afya bure, maisha yangu na vyote ninavyohitaji Bwana umenipa bure.
Umenipa na afya bure, maisha yangu na vyote ninavyohitaji Bwana umenipa bure.
Pamoja na nguruwe niliketi chakulani, nilikumbuka nyumbani pale kwa baba yangu, nikaamua moyoni nirudi nyumbani kwetu. Nikamwombe Baba anisamehe, nikamwombe Baba anisamehe. Nitamwambia Baba nimekosa mbele zako, mbele za Mungu. Ninakuomba unisamehe, unifanye kuwa mwanao tena. Nitamwambia Baba nimekosa mbele zako, mbele za Mungu. Ninakuomba unisamehe, unifanye kuwa mwanao tena. Tumetanga mbali na Yesu kwa maovu tutendayo. Mioyo ina majeraha na tumedhoofika, ila Yesu Chuki kati ya waumini, wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Ee Mungu, wewe ni nguvu yetu, ilete baraka kwetu sisi wana wako. Haki yako iwe ni nguvu yetu, uwe faraja yetu hata kwa machungu. Upendo na amani tujazie, undugu uzidi uhasama na kisasi. Mbona majirani tunapigana, tufunze upendo tukakumbatiane. Ee Mungu, wewe ni nguvu yetu, ilete baraka kwetu sisi wana wako. Haki yako iwe ni nguvu yetu, uwe faraja yetu hata kwa machungu. Upendo na amani tujazie, undugu uzidi uhasama na kisasi. Mbona majirani tunapigana, tufunze upendo tukakumbatiane. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo.
Tapanya mali mpaka zikaisha, njaa kali ikaingia. Aha, akaazimu moyoni mwake, taenda kwa baba, nimwambie nimekosa, anisamehe. Akaazimu moyoni mwake, taenda kwa baba, nimwambie nimekosa, anisamehe. Narudi kwa baba, narudi kwa baba, nimwambie nimekosa, anisamehe. Narudi kwa baba, narudi kwa baba, mbali na nyumbani kuna mateso mengi. Narudi kwa baba, narudi kwa baba, nimwambie nimekosa, anisamehe. Narudi kwa baba, narudi kwa baba, mbali na nyumbani kuna mateso mengi.
Eti kisa mali akaenda mbali,
Na baba yake
katumia mali zote zikaisha.
Baba kampokea, kafanya sherehe kubwa kumpokea mwana wake. Hata nasi tukitubu dhambi na kuacha, yupo Bwana, yeye atatusamehe. Hata nasi tukitubu dhambi na kuacha, yupo Bwana, yeye atatusamehe.
Eti kisa mali akaenda mbali,
Na baba yake
katumia mali zote zikaisha.
Baba kampokea, kafanya sherehe kubwa kumpokea mwana wake. Hata nasi tukitubu dhambi na kuacha, yupo Bwana, yeye atatusamehe. Hata nasi tukitubu dhambi na kuacha, yupo Bwana, yeye atatusamehe. Narudi kwa Baba, narudi kwa Baba, nimwambie nimekosa, anisamehe. Narudi kwa Baba, narudi kwa Baba, mbali na nyumbani kuna mateso mengi. Narudi kwa Baba, narudi kwa Baba, nimwambie nimekosa, anisamehe. Narudi kwa Baba, narudi kwa Baba, mbali na nyumbani kuna mateso mengi. Narudi kwa Baba, narudi kwa Baba, nimwambie nimekosa, anisamehe. Narudi kwa Baba, narudi kwa Baba, mbali na nyumbani kuna mateso mengi. Changamoto Za maisha haya, nazo shida za kila siku za umeza kichwa kila moja, kila mtu na namna yake. Rafiki yangu, umekata tamaa na maisha haya, faraja yako ikaribu kwa wakati usiodhani. Malaika watashuka kutia moyo, kusonga mbele, watanyanyua unyonge wako, watayafuta machozi yako. Hakuna jambo gumu kwake, hakika atarahisisha. Faraja yako ikaribu kwa wakati usiodhani. Malaika watashuka kutia moyo, kusonga mbele, watanyanyua unyonge wako, watayafuta machozi yako. Hakuna jambo gumu kwake, hakika atarahisisha. Ni magonjwa ya kusumbuayo, ni mavazi na chakula, ada nayo hauna, huoni nani kumweleza. Rafiki zako wakutenga, hawana muda nawe tena. Faraja yako ikaribu kwa wakati usiodhani. Malaika watashuka kutia moyo, kusonga mbele, watanyanyua unyonge wako, watayafuta machozi yako. Hakuna jambo gumu kwake, hakika atarahisisha. Faraja yako ikaribu kwa wakati usiodhani. Malaika watashuka kutia moyo, kusonga mbele, watanyanyua unyonge wako, watayafuta machozi yako. Hakuna jambo gumu kwake, hakika atarahisisha.
Tumaini langu ni Yesu tu, tegemeo langu ni Kristo tu. Majaribu yanaponisonga, yeye pekee ndiye salama yangu.
Tumaini langu ni Yesu tu, tegemeo langu Ni Kristo tu. Majaribu yanaponisonga, yeye pekee ndiye salama yangu.
Yesu ndiye kimbilio langu, ni kitu gani kitanipa hofu? Je, ni dhiki, njaa, ni mauti? Siogopi kamwe nikiwa naye, nikiwa naye. Yesu ndiye kimbilio langu, ni kitu gani kitanipa hofu? Je, ni dhiki, njaa, ni mauti? Siogopi kamwe nikiwa naye, nikiwa naye.
Yeye ndiye mwamba wa uzima, yeye pekee ameshinda kaburi.
Ni hofu
Ni hofu nini, ogope nini? Nitashinda yote kwa jina lake.
Yesu ndiye kimbilio langu, ni kitu gani kitanipa hofu? Je, ni dhiki, njaa, ni mauti? Siogopi kamwe nikiwa naye, nikiwa naye. Yesu ndiye kimbilio langu, ni kitu gani kitanipa hofu? Je, ni dhiki, njaa, ni mauti? Siogopi kamwe nikiwa naye, nikiwa naye.
Baada ya kupita katika nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5, ni kusogezee nafasi ya 4 juma hili ambayo imekwenda kwa mwimbaji kutoka pale, huyu ni mwanamama kutoka pale mkoani Kilimanjaro, Fashion C, na wimbo wake unasema mibaraka kote kote, mibaraka kila siku. Basi ndio wimbo ambao umeingia katika chati hii tena katika nafasi ya 4, na nafasi ya 3 imekwenda kwa waimbaji wa The Light Bearers. Tumeona ndio jina la wimbo ambao umekamata nafasi ya 3. Naona wamebaki kwa king'ang'anizi katika chati yangu hii ya 10 bora. The Light Bearers hawajawahi kutoka tangu mwaka huu tumeanza kipindi hiki cha 10 bora. Na nafasi ya pili imekwenda kwa waimbaji kutoka pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bamutu Bakongo katika kwaya ile ya Injili Family. Wimbo wa Ewe Musa ndio wimbo ambao umekamata nafasi ya pili. Nitarejea tena kuweza kukwambia nafasi ya kwanza kabla ya kutamatisha kipindi hiki siku ya leo.
Kucha siwezi kunyamaza, lazima nieleze. Nikilala nikiamka, ninaona mibaraka ya Bwana. Familia, afya, uzima pamoja na amani ya moyoni. Sio kama ninastahili, ila Mungu amenirehemu. Ni neema, rehema, huruma zake Mungu. Nikilala nikiamka, ninaona mibaraka ya Bwana. Familia, afya, uzima pamoja na amani ya moyoni. Sio kama ninastahili, ila Mungu amenirehemu. Ni neema, rehema, huruma zake Mungu. Hakuna jema linalofanya tustahili kubarikiwa na Bwana maishani mwetu. Kinachonishangaza, baraka zake hazibagui, huwanyeshea wote, wema hata wabaya. Nikilala nikiamka, ninaona mibaraka ya Bwana. Familia, afya, uzima pamoja na amani ya moyoni. Sio kama ninastahili, ila Mungu amenirehemu. Ni neema, rehema, huruma zake Mungu. Nikilala nikiamka, ninaona mibaraka ya Bwana. Familia, afya, uzima pamoja na amani ya moyoni. Sio kama ninastahili, ila Mungu amenirehemu. Ni neema, rehema, huruma zake Mungu.
Tumelia sana.
Tumelia sana
Tumelia sana
tulipotengana
tulipotengana
na wandugu wote, wandugu wote waliolala, marafiki zetu,
ndugu waliolala, marafiki zetu, dunia ikawa uchungu.
dunia hii ikawa
Tumeona
tumeona mambo mengi, tumelia sana
mambo mengi, tumelia sana tulipopambana na majeshi ya Ibilisi.
na majeshi, majeraha tele.
Majeraha tele, dunia ikawa uchungu.
Tulipokumbuka wokovu wetu ukaribu, tulipokumbuka Bwana wetu yu karibu, tulipomtazama
Tulipomtazama Yesu,
Bwana Yesu tulishinda,
huzuni shida zikawa raha, kwa sababu kaburi liko wazi.
kwa sababu tulipokumbuka, tulipokumbushwa, tulipokumbuka kwamba Bwana atarudi tena,
Ya ahadi. Nasi, nasi, nasi.
Aliyewavukisha Israeli nasi tutavuka.
Bahari ya Shamu,
Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa. Tupite kwa moto, tupite kwa maji, yeye yupo. Aliyewavukisha Israeli nasi tutavuka.
Bahari ya Shamu,
Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa.
yeye ni mwamba,
Tupite kwa moto, tupite kwa maji, yeye yupo.
Oh, ewe pasta, uambie watu hawa wanasema mateso haya yote jamani,
Yanatoka wapi?
wanasema
Nje wapagani ni tafadhali, twachoshwa na Mungu.
Wanasema tena
Nje wapagani ni matajiri, twachoka hubiri.
Hapana watu wangu we,
Aliyewavukisha Israeli, nasi tutavuka.
Bahari ya Shamu,
Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa. Tupite kwa moto, tupite kwa maji, yeye yupo. Aliyewavukisha Israeli, nasi tutavuka.
Bahari ya Shamu,
Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa. Tupite kwa moto, tupite kwa maji, yeye yupo.
Oh, amini, amini, amini ndugu, amini mama, amini dad. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Hapana, usirudi nyuma, tutafika. Hapana, usirudi nyuma, tutafika. Mateso yako na machozi yako yeye anajua. Mateso yako na machozi yako yeye anajua. Hapana, usirudi nyuma, tutafika. Aliyewavukisha Israeli,
Bahari ya Shamu,
nasi tutavuka. Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa. Tutafika.
Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kumiminisha kura yako kwa uzuri kabisa. Ninachungulia hapa, ninaona kura zikiendelea kumiminika. Sijui kipindi kijacho, juma lijalo, mambo yatakwenda vipi, lakini kama hujapiga kura yako, piga sasa kupitia namba 0679 98 66 07 06 0679 98 66 07. Hiyo ndio namba pekee ya kuweza kupiga kura yako, na kura yako itanifikia mimi kwa uzuri. Juma lijalo utajua nani ambaye ulimpigia kura ameingia katika chati ya 10 bora. Mimi naitwa Prince Emmanuel, ni kushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nami kufuatilia kipindi hiki tangu tulipoanza katika nafasi ya 10 ambayo juma hili imekamatwa na Angel Magoti. Nafasi ya 9 ikaenda moja kwa moja kwa waimbaji wa kundi la The Harmony, wimbo unasema Nitamwambia Baba. Nafasi ya 8 ikaenda moja kwa moja kwa Pillars of Faith, lakini pia tukaitazama nafasi ya 7 kutoka kwao Igoma Youth Choir, kwaya ya vijana kutoka Igoma Jerusalem, wimbo ambao ulitoka kuutazama. Katika nafasi ya 6 ilikwenda moja kwa moja kwa waimbaji wa Tukasa kutoka pale Iringa, wimbo unaosema Faraja uliweza kukubariki kwa uzuri. Na nafasi ya 5 ilikwenda kwa Msimbazi Kwaya, Njoni Nyote, kwa uzuri kabisa. Nafasi ya 5 na kwaya Msimbazi ni mara yao ya kwanza kuingia katika chati ya 10 bora na kukamata nafasi ya 5. Nafasi ya 4 ilikwenda moja kwa moja kwa mwimbaji anaitwa Vansho C na wimbo wake unasema Mibaraka Kila Siku. Nafasi ya 3 The Light Bearers tumeona. Nafasi ya pili ambayo umetoka kuitazama hivi punde tu kutoka kwa Injili Family, wimbo unaosema Ewe Musa, kwa uzuri naamini ya kwamba umeweza kukubariki. Mimi ndiye Prince Emmanuel, 0679986607. Tukutane hapo juma lijalo na asante. Katika nafasi ya kwanza ya juma hili imekamatwa na waimbaji wa Zabron Singers, Nitaweza. Yeah. Katika yeye anitiaye nguvu nitaweza. Asante, kwaheri.
Kuna kipindi mtu aweza kuvunjika moyo anapoona mambo yake hayaendi Mungu. Wengine hata hujiuliza Mungu yuko wapi wanapopitia magumu ya kuvunja moyo.
Na kwama wapi au imani sina, tatizo nini? Nione yote haya. Na kwama wapi au imani sina, tatizo nini? Nione yote haya.
Kwa Yesu naamini, bado ninazo nguvu, taweza ntainuka hata ninaposhindwa.
Katika yeye anitiaye nguvu mi
Taweza, taweza, taweza,
ndoto zangu kuzitimiza pia mi
taweza, taweza, mimi nitaweza.
kusahau maumivu ya moyoni,
Taweza, taweza, taweza,
kisha nikae nitulie na Yesu, mimi nitulie na Yesu.
taweza, taweza, mimi nitaweza.
Katika yeye anitiaye nguvu mi
Taweza, taweza, taweza,
ndoto zangu kuzitimiza pia mi
taweza, taweza, mimi nitaweza.
kusahau maumivu ya moyoni,
Taweza, taweza, taweza,
kisha nikae nitulie na Yesu, mimi nitulie na Yesu.
taweza, taweza, mimi nitaweza.
Taweza, taweza yote, ntaweza, taweza Baba maisha, taweza kwako kuomba, taweza Yesu kusali, taweza Baba kutii, taweza tu.
Hata kwa yale mambo ninasubiri yafunguke, yale niliyoomba na kusubiri unijibu.
Na kuamini Yesu, hujawahi shindwa, umewahi fanya, hebu fanya tena.
Na kuamini Yesu, hujawahi shindwa, umewahi fanya, hebu fanya tena.
Katika yeye anitiaye nguvu mi yeye anitiaye nguvu, ndoto zangu kuzitimiza pia mi
Taweza, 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 mimi nitaweza.
kusahau maumivu ya moyoni,
Taweza, taweza, taweza,
kisha nikae nitulie na Yesu, mimi nitulie na Yesu.
taweza, taweza, mimi nitaweza.
Katika yeye anitiaye nguvu mi
Taweza, taweza, taweza,
ndoto zangu kuzitimiza pia mi
taweza, taweza, mimi nitaweza.
kusahau maumivu ya moyoni,
Taweza, taweza, taweza,
kisha nikae nitulie na Yesu, Mimi nitulie na Yesu.
taweza, Taweza, mimi taweza.
Kuna habari njema kutoka juu.
Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread.
Just a little more time, just a little more time.
Tumtazame